Lahi
Bismillahi
Lahi Rahman
Rahmani Rahim.
Rahmani Rahim.
Rahim.
Ash hadu an
Ashhadu
An
an la
la ilaha
Ilaha
ilaha illa Allah
ila Allah wa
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 ashhadu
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 anna
anna
anna Muhammad Rasulullahi.
Muhammad Rasulu Lahi.
Lahi.
Nakili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi murtada. Karibuni tena katika simulizi yetu ya baadhi ya waliosilimu, ikiwa ni sehemu ya 21 tukiwa katika mji wa Njiru. Huo mji wa Njiru katika historia yetu hapo nyuma kabla ya corona kuingia, kuna mihadhara tulifanya hapa Njiru tukiwa na yule jamaa anajiita Dasha, tulifanya mjadala kiasi, na mjadala wenyewe unazidi kuleta matunda yake. Leo tumetembelea ndugu zetu hapa na dada zetu. Ningependa kujua kwa majina kamili kwanza, unaitwa nani?
Mimi kwa majina kamili naitwa Sospeter Opio Uganda.
Muganda. Sospeter Opio ametoka Uganda lakini anaishi hapa Kenya, karibu hapa Kenya.
Uganda.
Sisi ni wapenda amani, ni wapenda watu. Hivi Peter, nauliza hivi, wewe ni Muislamu kwanza?
Mimi si Muislamu lakini nimependa kuwa kujiunga na Waislamu.
Naam. Umekuwa katika dhehebu gani kabla?
Nilikuwa nashiriki katika kanisa ingine ilikuwa hapa, ilikuwa inajiita JCC.
Ha? Naam.
Iko hapa chini nilikuwa nashiriki.
Inaitwa JCC.
JCC Church.
Hivi nini imekufanya ukapenda sana kuwa Muislamu?
Kwa kusema ukweli, kitu nimefanya nikapenda kuwa Muislamu nimeona Waislamu wengi, kitu ya kwanza wananga roho mbaya.
Naam. Naam.
Watu wa kusaidia.
Naam.
Unaweza kuwa umekwama mahali, anakusaidia mtu Muislamu.
Naam.
Kwanza kingine hana maringo.
Naam.
Naam.
Alafu tabia.
Mashallah.
Ukiangalia wanawake Waislamu
Naam.
Mm.
wanavaa vizuri.
Naam.
Yeah.
Wanavaa vizuri kabisa, hata
Naam.
Mm.
pia kwa wanaume.
Hivi tulikuwa na muhadhara hapa nyuma, kulikuwa na mjadala baina ya Waislamu na Wakristo miezi kadhaa iliyopita. Ulifanikiwa kupitia na ukaona huo muhadhara?
Nilikuwa hapo sana, hata nilikuwa nakuja hapo hiyo masaa ikifika, nilikuwa najikuta hapo.
Naam. Naam.
Mm.
Uliposikiliza huo muhadhara ulisikia nini ama ulipata faida gani?
Ile kitu iliyonisaidia kwanza, nilikuja kuangalia tabia za Kikristo kwanza na tabia ya Kikristo na tabia ya Kiislamu.
Naam. Naam. Naam.
Ndio nilikuja nikaangalia sana, nikawei.
Naam.
Nikaona katika Ukristo kuna vitu fulani ambao wanabania, unaona?
Naam. Naam.
Wako na ile, hawana ile roho nyingine ya kusaidia, ni kusema tu kwa mdomo, lakini hawezi fanya vile Muislamu hufanya.
Naam. Naam.
Unaona?
Mm. Mashallah.
So wewe umeamua kuingia Uislamu.
Nimeamua kuingia Uislamu.
Kuna mtu amekuahidi kitu ama umeingia kwa roho yako ya kupenda dini na kupenda Mungu?
Unaona?
Naam.
Hakuna mtu ameniahidi.
Naam.
Alafu kitu kingine, najua wife ameshinda akiniambia hii kitu sana sana.
Naam. Naam.
Sasa nikashindwa, Mungu ni mmoja, unaona?
Mm.
So bibi yako kwanza ndiye amekuwa akisisitiza hili sana. Naam.
Akisisitiza hata juzi tulikuwa karibu tunakosana hapa.
Naam.
Akiniambia yeye anataka kwenda kwa Uislamu.
Naam.
Nikamwambia sasa Uislamu utaingiaje? Lakini sasa sikutaka kumuonyesha kila kitu, pia mimi vile roho yangu ina
Naam.
Roho yako iko ndani.
maji.
Naam, naam.
Kumbe niliposikia kumbe hata yeye yuko hapo, nikasema ina shida. Unaona?
Naam, naam, naam. Pia bibi yake ndiye huyu, tungependa kujua kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sylvia Atieno Ouma.
Sylvia Atieno Ouma. Ni mtu wa Dala, Kisumu Dala ama ni wapi?
Busia.
Busia boda. Oh, maana hata mzee naye ni wa Uganda na wewe ni wa Busia boda.
Yesu wa Uganda, wewe ni wa Busia.
Mimi ni wa Busia.
Busia Kenya najua, nishatembea mpaka Busia. Hivi mzee anasema wewe umekuwa ukisisitiza hili jambo la Uislamu.
Sana kabisa.
Ulitaka kuwa Muislamu tangu lini?
Tangu nikiwa tu mtoto nilikuwa natamani kuwa Muislamu cause auntie yangu anakuanga Muislamu.
Naam. Naam.
Na kuja nikafurahishwa na nini mavazi yao, tabia zao mzuri.
Naam. Naam.
Ndio nikasema mimi pia nitakuwa Muislamu.
Na uko tayari pia kabisa.
Mashaallah.
Eh.
Allahu
Kwanza kitu moja Ustadh Said, wakishasilimu jukumu linarudi kwako.
Naam. Kabisa.
Mimi nakutuma Isili insha Allah uweze kuletea mama hijab na wale wengine ambao wako kule Mukuru kwa Reuben wapate hijabu hivi za kujistiri, kwa sababu ukishakuwa Muislamu stara ni muhimu.
Inshallah. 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 Stara ni muhimu sana.
So nyote wawili mko tayari kuwa Waislamu. Ningeomba muinue kidole kimoja namna hii, mrudie nyuma yangu nyote wawili pamoja. Semeni bismi lahi
Bismi Lahi
Lahi,
rahmani rahim
Rahmani Rahim.
Lahim,
ash hadu an la ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulu lahi.
Ash hadu an la ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulu Lahi.
Lahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Muhammad si Mungu wala mtoto ya Mungu.
Muhammad si Mungu wala mtoto wa Mungu.
Na Yesu ni mtume wa Mungu.
Na Yesu ni mtume wa Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu tuongoze, tumesilimu.
Ewe Mwenyezi Mungu tuongoze, Tumesilimu.
Kwa hayo maneno machache mmekuwa Waislamu. Takbir.
Allahu Akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sasa sijui mzee wa nyumba ungependa kuchukua jina gani?
Mimi kwa Kristo nilikuwa naitwa Peter.
Naam. Kwa Kiislamu ungependa gani? Kuna Hassan, Hussein, Ali, Muhammad, Yusuf.
Yusuf, Musa, Idris,
Ungependa gani?
Yaqub.
Mrudie tena.
Na naomba Saidi ulete kitabu ya sala.
Zakaria.
Kuna Hassan, Ali, Muhammad, Yusuf, Said na kanzu.
Sawa.
Ibrahimu, Musa, Zakaria,
Kama imetosha hivyo.
Kanzu ni 54 ama?
yako mengi.
Nataka Ibrahim.
Ibrahim, takbir.
Ibrahim.
Kwa hivyo tokea sasa utaitwa Ibrahimu.
Allahu
Jina la kule Uganda unaitwa?
Naitwanga Peter ama Opio.
So utaitwa Ibrahimu Opio.
Pia
Sawa? Na pande ingine mama na watoto naye angependa kuitwa nani? Kuna Hafsa, Mariam, Adija, Rahma, Zamzam, Firdaus.
Rehema, Zamzam, Firdaus, Zainab.
Ungependa gani?
Sasa huyu nani ni kijana?
Subiri wewe kwanza.
Anasema
Oh, mimi yangu Zainab.
Zainab.
Masha Allah, Masha Allah,
Mashaallah. Kwa hivyo utaitwa Zainab. Mtoto mmesema tumpe jina gani? Kuna Said, Muhammad, Ahmad, Abdul Karim, Abdul Wahab, Musa, yako mengi tu.
Mwite Musa.
Sasa hizo zingine nitasahau kwa ni ngumu ngumu sijui.
Mwite Musa.
Acha tumuite Musa kama alivyosema mzee wa nyumba.
Masha Allah, Masha Allah.
Jina la nyumbani la mtoto mwenyewe ameitwa nani?
Naitwangwa Travis Opio.
Ha?
Pia
Travis Opio.
Kwa hivyo sasa ataitwa Musa Opio. Sawa? Tokea sasa nyote ni Waislamu. Karibuni katika Uislamu.
yeah.
Jihesini huru. La muhimu ni kwamba kama umependa dini lazima ujaribu kufuatilia kuijua. Unajua hauwezi kupeleka maji bafu ukatoka nje alafu ukafunga mlango wa bafu ukatoka nje ukasema unaoga. Lazima uingie ndani alafu uoge na ile maji. So Uislamu huwezi kufahamu ukiwa nje. Sasa vile umeingia utaanza kujifunza polepole. Kwa sasa nitawapatia kitabu ya sala ya maombi. Utajifunza namna ya kusali polepole.
Kanzu zimebakia 60 peke yake, namba 60.
Ikiwa itakuwa ndefu yeye ataenda atategezesha tu. Hii ni kanzu. Hii ni kitabu ya sala na maelezo yake, imeandikwa kwa Kiswahili.
So kusoma sio gumu, mtajaribu kusoma wenyewe kabla hii mambo iishe hii ya corona, tuangalie namna pengine mtakuwa kama kwa hapa msikiti mkienda kupata mafundisho polepole. Unajua saa hii watu ni wazima, lazima wasome polepole huku wakifanya vibarua na nini.
Mm.
Nyinyi sio mtu wa kutoka aende akae madarasa mahala, family itakuwa katika matatizo, na kama ni kwenda madarasa labda family isimamiwe, unaona.
Mm.
So hiyo kwanza kusoma, kujielekeza katika dini, hiyo ndio muhimu, na inshallah tutaweza kuwa pamoja, tutaweza kuwatembelea mara kwa mara na kuangalia vile mnavyoendelea. So kwa hilo mimi sasa sina mengi, ila kidogo mimi nitawapa zawadi tu kidogo ya maziwa ya mtoto, kwa sababu tunajua hali ilivyo wakati huu ni hali nzito na nini, na hii hakuna mtu ananunuliwa pesa kama hii. Kwa wale ambao wanaonaga pengine kama hii ni zawadi tu, ni zawadi yetu kwako na kwa dada yetu hapa, kwa sababu Mtume anasema wanaposilimu watu wakirimuni, yani muwakirimu, maana Uislamu ni upendo, waonesheni upendo. So huu ni upendo wetu tu lakini dini lazima mtu ajitolelee kwa moyo, kwa nini, kwa imani, azidi kusoma polepole. Na pia tutaangalia namna tutaletea mama nguo za kujistiri ile tutaweza inshallah.
Insha Allah.
So tutarudi tu inshallah, Mungu akipenda.
Na niko na swali.
Na
Maybe corona ikiisha, unajua sasa mtu anaweza tamani kuenda ushago, anaweza enda then akarudi akajoin na nyinyi ama
hata uchaguzi kuna Uislamu, utaendelea tu na wao tu, utaenda huko kwa msikiti iliyo karibu, utawaambia umekuwa Muislamu,
ya iko.
Mm.
Anti yake anasema anti yake ni
watakuelekeza. Anti yako ni
Anti yangu yeah,
Muislamu.
Muislamu, anaweza kukuelekeza.
kabisa.
So hii Uislamu iko kila mahala.
Mimi hata mjomba wangu ni Muislamu,
Naam.
Ni Muislamu.
aliingia akiwa mdogo, sasa ako na 65 years.
Naam. So hakuna mahala unapoenda ama unaweza enda ambapo hakuna Uislamu saa hii Kenya. So ukienda tu nasema wewe ni Muislamu, kama hujajua mambo mengi unawaambia wanakuelekeza polepole, na hivyo itakuwa ni mzuri sana. So sisi tunawaombea kila laheri, na inshallah tutakuwa tutawatembelea tuone mnaendeleaje, na pia tutakuletea hijabu Mungu akipenda. So inshallah hiyo program tukifanya tutakuja kwenyu inshallah. Tushajua nyumbani tutakuja inshallah. So tuombe Mungu atufanyie kila laheri wote, atufanyie wepesi.
Amin inshallah.
So ndugu zangu Waislamu, hizi ni katika simulizi za waliosilimu. Bado tunaendelea na dawa, watu wanazidi kuingia katika dini. Jukumu linabaki ni kwetu sisi Waislamu kwa ajili ya wanaoingia katika dini. Sisi hatukuwa tunalifanya Ramadhani tu, bali tutaliendeleza mpaka umauti utufikie.
Insha Allah.
Hii dawa ndiyo kazi yetu na ndiyo majukumu yetu, na ikiwa tutaendelea hivi, wallahi tutapata daraja kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sote tutatafuta radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Aiwa. Insha Allah.
So ndugu zangu Waislamu, tuzidi kuwa pamoja, tushirikiane. Ndugu zetu na kama hawa wanaoingia katika Uislamu pia wako katika nyakati zito, wako katika hali zito hizi za corona, tuweze kuwasaidia. Nadhani hata saa hii pengine vibarua ni mtihani, tuweze kujaribu kusaidiana angalau pale Mwenyezi Mungu atakapotuwezesha. Ndio hivyo, ndio Uislamu. Uislamu tusijipende, lazima tupende na wenzetu. Kwa hivyo kwa hayo machache, wa afwa minkum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunazidi kuendelea na ziara zetu na kutembelea baadhi ya waliosilimu. Jana tulikuwa hapa tukamsilimisha dada yetu, na leo at least tumemletea mavazi kidogo, kwa sababu ameingia kwa dini na hakuwa na angalau na kitu ya kujistiri. So karibu sana. Hiyo ni nguo na iko na mtandio yake, maana Muislamu lazima unafunika kichwa.
Tuko pamoja. So hiyo ni yako, zawadi yako. Pia dada yetu hapa, hii ni zawadi yetu kwa leo.
Angalia kama iko na mtandio.
Lazima ikuwe na mtandio.
Ah, sawa.
So ni vizuri hata saa hii tu ungeivaa, kwa sababu uvae mpaka mtandio ndio mzuri.
Sawa.
Muislamu akai hivyo sasa, lazima anajifunika. Hii ni kuanza tu, tunaanza inshallah. Hata kuna wengine tutapelekea huko Mukuru Ruben Madisilimu. So ilikuwa kidogo kuna mtihani, lakini sasa tumeanza kutafuta tafuta njia zingine, na pia tukipata zingine bado tutatembea. Alafu wewe pia huna kitabu ya sala, nipe hiyo. Nyinyi wewe na bwana yako unafaa kuswali, kujifundisha pia kusali. Sasa so hii unavalia uvae kwa sababu ya kujistiri na ufunike kichwa. Hiyo ndio Uislamu. At least ionekane kuna kitu tunafanya. Isikuwe tu wewe kwanza ndio ulikuwa umependa zaidi ya bwana yako dini. So hakuna kitu inakuwa ni zito kwako. Unaona? Hiyo kwanza funika nayo kichwa hiyo. Hiyo ni ya kufunika kichwa. Hii kichwa inatakana inafunikwa kwa Muislamu. Hiyo ingine ni nguo mrefu, ni ya hiyo ni dela mrefu. Utaoneshwa kufunga na huyu at least kidogo amekaakaa, amejuajua, amekuwa na Waislamu. Inakuwa ni zaidi mzuri. Yaani at least Muislamu anatakana nakaa hivyo. Kama ni kujifungua ni kwa mzee. Sawa, nguo iko mrefu, wewe ndio imekuachia mbili kiasi, alafu pia tukipata zaidi tutakuja. Tumeona tu tuwapitie inshallah, na tutazidi kutembea tembea tu polepole inshallah, Mungu akipenda.
Asante.
Kila kitu ni polepole. Saa hii kidogo Waislamu sio kama mwezi wa Ramadhani, wanakuwa kidogo wako chini kidogo, lakini inshallah mambo itakuwa sawa na tutaona vile tutasaidiana baadaye inshallah. So sisi tunashukuru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wala alihi wa ashabi wasalam. Watukufu wa Islam na wasiokuwa Waislamu, tunawakaribisha tena katika kikao hichi chetu cha dawa. Kwanza ni kuwashukuru Waislamu ambao kila wakati tunapozungumza na kuweka mambo wazi kuhusiana na ndugu zetu na dada zetu walioko mashinani, hali zao, huwa wengine wanajitolelea, wengine wanatuma vijizawadi. Wallahi tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tulivyosema, tusiwe wazuri kutoa tu wakati wa Ramadhani, kwani wengi wao, yani wengi wetu huwa tunafunga misaada yetu na tunasimamisha mausaidizi yetu, na hali ya kuwa Waislamu ndugu zetu bado wanatuhitajia baada ya Ramadhani. So Waislamu tunaomba tuzidi kuwa pamoja. Insha Allah tumerudi kwa dada yetu ambaye ni mjane mwenye watoto watano mayatima, na pia kuna vijana wengi waliosilimu wako maeneo haya insha Allah. Na ndugu zangu Waislamu, tumekuja kuwa zawadi kidogo ambacho tumepata kwenyu, kidogo, maana ni kidogo, hatujaridhika zaidi, ila insha Allah tuko na mipango mingi pia na vijana kama tulivyosema kuhusiana na mambo ya kao insha Allah, na wallahi Mwenyezi Mungu atazidi kufungua. Kuna ahadi nyingi tu, na tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie ziweze kutimia, tuone umma wa Kiislamu ukijiinua na kujiendeleza kimaisha. Maana Waislamu ndio wengi, ndio matajiri duniani, ila tu Wanakuwa wengi wako gamu. Tujitoleleni kwa ajili ya Allah. Watu wakitoa zaka, ikiwa matajiri watatoa zaka, basi Uislamu utaendelea na umaskini utaishi katika hii dunia. Kidogo tumemtembelea dada, alisema anaitwa Aisha. Aisha, hii ni zawadi yako ambayo imetoka kwa Muislamu insha Allah.
Asante.
Na Mwenyezi Mungu ambariki. Na hapa tumekuja tu na zawadi kidogo ya chakula kiasi kwa sababu ya watoto, na insha Allah tutakapopata zaidi tutazidi kuwasiliana, maana huu ndio Uislamu, kusaidiana, kuwa pamoja. Na insha Allah tuombeane kheri Waislamu. Dada yetu kama alivyosema, watoto wako wanasoma
Mtoto wangu anasoma
wanasoma
shule ya kawaida tu, sikufanikiwa kupata shule ya Muslim kwa sababu sikuwa na uwezo wa kupeleka hapo.
naam,
Nilienda nikaulizia nikapata ni expensive, so sikuweza kumanage. So niliwapeleka tu masomo ya kawaida.
lakini bora wapate elimu, bora wapate elimu insha Allah. Ikiwa pengine utakuwa na msaada wowote kwa dada, utakuwa una chochote kwa ajili yake, insha Allah unaweza kuwasiliana na sisi, na pia tuko na mipangilio mingi ya kuanza shughuli ambazo zitaweza kufaidi kimaisha, ambazo zitaweza at least kuwa kunapatikaniwa riski hata kama ni kidogo kidogo ya kuweza kujimudu na kuangalia family. Na pia vijana wako insha Allah nao pia wanajaribu kuifanya jitihada zao, wanatafuta vibarua hapa na pale, na tuko na mpangilio pia na wao wa kuleta mashini za kuosha gari na mengi tu, Mungu akijalia. Sisi hatuna uweza, ila sisi tunawaeleza tu. Alafu pia ndugu zangu Waislamu, baada ya kuwa tunaposti hizi video na nini, kuna mama amenipigia simu kutoka Mombasa. Mama mwenyewe anaishi Likoni, ameniambia ako na mtoto mlemavu. Mtoto mwenyewe hawezi kutembea. Alikuwa anatoa rai ama alikuwa anaomba kama anaweza kununuliwa wheelchair. Yeye alidhani pengine mimi ndio nanunua hizi vitu ama ndiye nafanya hii misaada, lakini Waislamu nyinyi ndio mnaosaidia, mimi nakuwa tu ni mfikishaji. Inapitia kwangu nafikisha. So wengi wanaona vile tunafanya, wanaanza sasa kuwasiliana na mimi kueleza matatizo, lakini niliweza kuongea na huyo mama na kulingana na mazungumzo yangu na yeye nikaona anahitaji, ila nimemlai niweze kujua hiyo wheelchair ambayo anataka inakaa vipi na gharama yake. So ndugu zangu Waislamu, kazi ipo. Mimi sijamuona, simjui, amewasiliana na mimi kwa simu, anahitaji wheelchair, yuko Mombasa Likoni, ananiambia ako na mtoto ambaye ni mlemavu, anataka apate angalau wheelchair, ndio ombi ambalo ameomba. So ndugu zangu Waislamu, kama tulivyosema, wahitaji ni wengi na mahitaji ni mengi, tusije tukachoka kufanya heri, hususan wakati huu mgumu. Allah anasema anapenda wale ambao wanatoa kwenye wakati mgumu na wakati mzuri, yani wakati fi salai wa dhalai, yani wakati mzito na yule wakati mwepesi. So tusichoke kufanya kheri insha Allah. So dada yangu, sijui uko na kauli gani kwa ndugu zetu Waislamu ili tuweze na sisi kwenda kutawanyika kwenda kutembelea wengine inshallah.
Okay. Cha kwanza mimi naombea Allah aweze kuwabariki na wazidi kuwa na moyo huu wa Uislamu. Tuweze kupendana, tuweze kusaidiana, hata kama sio mimi mwingine pia.
Inshallah.
Na nashukuru sana kwa wale watu ambao wamesimama na mimi, nashukuru sana. Na nazidi kuombea Allah azidi kuwafungulia njia zao na Mwenyezi Mungu azidi kuwaepushia mashari za dunia.
Inshallah.
Amin.
Amin, amin, inshallah.
Alafu ndugu zangu Waislamu, hii boma ndiyo boma ambayo iko na vijana zaidi ya 20 ambao tunasema wanahitaji elimu ya Kiislamu, wanahitaji kusomeshwa, ndio tunasema tunahitaji mwalimu, na inshallah hiyo mkakati tutaweza kuiweka sawa na tutakuwa na mwalimu inshallah, Mungu akipenda.
Inshallah. Jazakallahu khairan wa zawadaka khairan rizqa wa taqwa. Wa afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam.